Wakenya wengi hushindwa kukidhi mahitaji yao ya kimatibabu kutokana na gharama ya juu ya kimatibabu, lakini yaonekana uhamasisho haujafanywa ipasavyo kuhusiana na bima ya kitaifa ya kimatibabu ya NHIF.
Wananchi wetu wengi ambao wanakuja matibabu Iguhu hawana kadi za NHIF na tena hawana pesa ya kulipia matibabu. Sasa mi nikiingia kazi kila siku asubuhi napata line, tuna discharge mgonjwa hana pesa na hakuwa na NHIF. So mheshimiwa, mi nashukuru kwa sababu kazi yangu inaenda kupunguka because ukikuwa na kadi ukikuja registration kwa hospitali ni free.
Watu wapatao 1,700 kutoka eneo bunge la Ikolomani wamepokezwa vyeti vyao vya NHIF. Kati ya watu 8,000 ambao walisajiliwa baada ya kuhamasishwa kuhusiana na faida ya bima hiyo ambayo huwezesha Wakenya kupata huduma za kimatibabu kwa bei nafuu.
Kwa kila area ya Likoro watafute, wachague wamama na wababa. Wakichagua mama wamechagua familia yote, wakichagua baba wamechagua familia yote. Tuanze mradi wa kuwapatia kadi za NHIF. Kadi ya NHIF inakusaidia saa ile uko mgonjwa, unaenda tu hospitali unatibiwa, na kama una watoto wale wako chini ya miaka 18 pia wanatibiwa kwa hiyo kadi.
Huduma za NHIF zinapania kuwasaidia Wakenya wengi ambao hujinyima nafasi ya kupokea huduma za kimatibabu kutokana na kuhofia gharama.
County government can construct theater. So we are doing theater. Na najua mheshimiwa amekuwa akisukuma governor, so tumepata hiyo mradi. So theater ikimalizika inamaanisha upasuaji na kila kitu inafanyika wapi? Iguhu.
Inatarajiwa idadi kubwa ya Wakenya wakijisajili kwa bima ya kimataifa ya NHIF, vifo vingi vinavyotokana na ukosefu wa tiba vitakabiliwa. Purity Mwendo, Undugu TV.